Uhali gani mtazamaji wa KTV TZ Online, ni mmoja kati ya vipindi ambavyo vinakuletea tule mwendelezo wa taarifa muhimu. Leo hii kwa namna ya pekee kabisa KTV TZ Online imefunga safari mpaka katika eneo la Nungwi huku, ambapo kikubwa ambacho kimetuleta huku ni kufuatilia kiunaga ubaga maisha ya kiumbe anayejulikana kwa jina la kinyonga. Na hapa tunaye mtaalamu wetu huyu Master, wenyewe anamuita Maneno hapa, moja kati ya wataalamu ambao wana ujuzi wa ziada kuhusiana na maisha, mzunguko mzima wa kiumbe huyu kinyonga.
Kwa majina ndio hivyo hivyo anaitwa vinyonga au kwa jina la Kiingereza anaitwa chameleon. Na maisha yao wanakula wadudu wadudu, pazi hivi, vibanga vibanga vile, vinyenje, yani vidogo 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 tu yani. Na hawa kama unavyowaona ni huyu hapa ni mwanamke, huyu hapa mwanaume. Na huyu mwanamke kwa kula baada ya miaka 5 inakuwa tayari kapoteza maisha yake yote. Na kwa kula baada ya siku 40 yani anabadilika. Yani anatoa ili gamba hili linakuja gamba jingine jipya. Huyu mwanaume naye ni vile vile baada ya siku 40 anabadilika. Lakini yeye maisha yake hapo marefu zaidi, yani yeye anaishi kwa muda wa miaka 8. Naye anakufa kabisa.
Kumekuwa na dhana nyingi pia mitaani kwamba ati kwa upande wa kinyonga dume ndio huwa anahusika katika dhana nzima ya uzazi. Mtaalamu wetu Maneno anajaribu kuweka sawa.
Na dume hawezi kuzaa bwana. Anazaa ni jike na wanataga. Huyu anataga, huyu ndo anaenda kumeza yale mayai. Kisha anakaa kwenye mti huko, siku zikifika anadondoka chini, maisha yake yameisha, wanakuja wale watoto.
Tumezoea baadhi ya viumbe pia kuchukuliwa kama viumbe visivyokuwa na faida yoyote vile. Kwa nini Master amekuwa moja kati ya wadau ambao wameendelea kujihusisha na kuvifuga viumbe hivi kinyonga? Vina faida gani haswa kwa upande wake?
Ni kivutio tu kwa wageni. Ni kivutio kwa wageni. Ni design hii ya vinyonga hapa yani. Zaidi wanaopenda ni kuliko hata wanyama wengine.
Kila mmoja anafahamu, na moja kati ya vitu ambavyo vitasimama katika vichwa vya watu ni kwamba kinyonga ni kiumbe hatari kweli kweli. Niliwahi kusikia enzi hizo nikiwa mdogo. Inakuwaje pia Master anacheza na kinyonga katika hali kama hii?
Unajua kiumbe chochote kile ni hatari sana pale ambapo kimekasirika. Lakini kama kijakasirika basi kiumbe chochote kile unachezea, ni hata nyoka vile vile. Unaweza kumchezea. Isipokuwa itokee emergency labda umembana hapa yani. Kwa hiyo ile kujitetea yake sasa ndio anajihami, anatoa ile sumu yake yani.
Hadi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, hatuna budi kukushukuru, tukwambia asante kwa kubaki nasi, shukrani kwa kutufuatilia, lakini usisite kuendelea kulike, kushare, zaidi sana kusubscribe page yetu ambao ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.